Hawa walikuja kwangu wakaniambia hiyo hospitali ya JM ambayo ilikuwa imekadiriwa kuwa shilingi bilioni 1.5, serikali ya kaunti haiwezi kukamilisha kwa sababu iko mzito kidogo. Wakaniambia niwasaidie. Sasa sikizeni watu wa Nyandarua, mnanielewa? Mimi nimefika hapa leo na nimekuja na PS wangu wa mambo ya defense. Nimesema huyu Mheshimiwa Mariro. Sasa wewe Mariro, hiyo hospitali ya JM imetengenezwa 48%, yani imefika karibu nusu. Sasa ile nusu ingine, mimi namwambia governor hapa, mimi namwambia governor huyu bwana Badilisha, sasa ile pesa ungetumia kwa hiyo hospitali, sasa uende ufanye kazi ingine. Hiyo hospitali mimi nitatengeneza, nitamaliza, nitaweka equipment, nipatie watu wa hapa Nyandarua waendelee na kazi yao. Tunaelewana? Nyandarua tumeelewana? Naambiwa ya kwamba imebaki karibu milioni 700 800. Sasa hiyo kazi mimi kuanzia next week huyu Mariro atakuwa hapa apange, tuhakikishe tumekamilisha hiyo hospitali, kwa sababu watu wa hapa Nyandarua wanahitaji hiyo hospitali. Watu wa hapa Nyandarua mliniambia ya kwamba kaunti hii ndio kaunti peke yake haina university. Ni kweli ama si kweli? Kama nyinyi mnafuatilia, Ijumaa iliyopita niliidhinisha na sasa tumegazette University ya Nyandarua na wanafunzi watakuja kuripoti hapa Septemba mwaka huu. Wanafunzi wa university watakuja, wale watakuja kusomea university yenu ya hapa Nyandarua. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, hawa wa viongozi wetu wa hapa, gavana alikuja, mama kaunti akakuja, huyu Kwenya akakuja, wabunge wote wakakuja, wakasema ya kwamba watu wa Nyandarua wametutuma, wanataka university Nyandarua. Ni nyinyi mliwatuma ama kunipanga wamenipanga hawa? Nyinyi ndio mliwatuma mkasema mnataka university hapa, kwa hivyo university iendelee. Kwa hivyo nimekuja pia na waziri wa elimu kuhakikisha ya kwamba by September wanafunzi wa kwanza watakuwa wameripoti hapa, na nimewaambia wajenge hostel ili wanafunzi wapate mahali ya kuishi. Neguo, tunaelewana? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Nyandarua. Mimi nilitembea kwa hospitali yenu wakati tulileta ile equipment ya Managed Equipment Service, na nikaona hospitali yenu iko chini kiasi, ile referral hospital pale JM. Na mimi nataka nishukuru viongozi wa hapa, wameanzisha hospitali mpya pale, lakini hawa viongozi walikuja kwangu wakaniambia hiyo hospitali ilianzishwa na county, sasa imefika 48% na imejengwa karibu miaka 5 na inasonga polepole na county imelemewa. Huyu ndugu yangu Badilisha akakuja akaniomba akaniambia, tafadhali nishikilie hii hospitali, na wabunge wameniambia ati nishikilie hii hospitali nijenge. Mimi nauliza nyinyi watu hapa engineer, watu wa Nyandarua, si mnataka hiyo hospitali ijengwe? Mnataka hiyo hospitali ijengwe, sio? Kwa hivyo yale Faith Gitau aliniambia, Kwenya akaniambia, gavana akaniambia ya kwamba tujenge hiyo hospitali, ni kweli? Sasa sikizeni watu wa Nyandarua, sikizeni. Sasa nimemwambia gavana ile pesa angetumia kujenga hiyo hospitali ya JM karibu milioni 800, kwa sababu ingemchukua muda wa karibu miaka 5-6 apate hiyo pesa. Sasa hiyo hospitali aniwachie, na hiyo hospitali nimeambia Bwana Mariro PS wangu wa mambo ya defense, ndio huyu hapa. Mnaona huyu jamaa ako na kipara huyu? Kipara hii ni maneno madogo, lakini huyu ni kijana. Sawa sawa. Sasa wewe Bwana Mariro amekuja hapa na watu yake, amekuja na watu wa TVET, Amekuja na watu wa jeshi. Hiyo hospitali sasa mimi nitajenga nikamilishe na niweke equipment, ndio watu wa hapa Nyandarua wasihangaike tena kutafuta matibabu mbali. Tuwe na hospitali hapa ya level 6 ambayo itahakikisha kwamba wananchi wa hapa wanapata matibabu sawa sawa. Neguo, tuko pamoja, tuko pamoja.